Huyu jamaa anaitwa Lichi, yuko na mke wake anaitwa Mebel. Sasa Mebel ametoka zake huko kuchukua beli. Mshikaji anamuuliza, hiki ni nini? Mbona kama sikuelewi? Bidada akamjibu, wewe kwani uelewi nini? Mimi mwenyewe nimeagiza msosi. Sasa huyu bidada hajui kupika, kwa hiyo yeye kazi yake kubwa ni kuagiza msosi. Hivyo mshikaji akawa anamwambia kwamba wewe unatakiwa upike, lakini Mibeli akamwambia kupika sio shida zangu, na yeye akawa anaondoka zake. Hivyo mshikaji anakuja kukaa na rafiki yake hapa na anamsimulia kila kitu. Mshikaji wake anamuuliza, ina maana ndo anavyokufanyia hivyo kila siku? Sasa hebu nisikilize, kazungumze naye vizuri alafu uendelee kumweka sawa. Tunaletwa huku mida jioni, mshikaji akawa anaidai chakula cha usiku, na hapa akamwambia inatakiwa kanipikie. Hivyo Mibeli akamwambia mimi siwezi kupikia. Kwanza kabisa mimi mwenyewe nina kucha, hizi kucha siwezi kushika chombo chochote cha kupika. Hivyo leo anatembelewa na shosti wake. Huyu shosti wake anaitwa Jane. Jane anamwambia aise, nakuomba tu mpikie mume wako, la sivyo ndoa itakushinda. Leo mapema ikabidi amsikilize ushauri wa rafiki yake. Hivyo amempikia mchizi, lakini mchizi alivyokula tu anakoa ile kishenzi. Anasema, wewe ni nani aliyepika hiki chakula? Ah, ni mimi. Sasa kwa nini unakikataa wakati mwenyewe ulisema nikupikie? Hivyo mshikaji anasimama juu na anaanza kumpiga hapa. Lakini bidada akamwambia wewe ndio ulitaka na umenipiga, ngoja niende kwa mama. Hivyo Mibeli anakimbia moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Anamwambia mama kila kitu kilichoendelea. Hivyo mama anampoza na anamwambia huyu lazima nikamwakie. Anafika tu anamwasha kibao mshikaji. Hivi wewe unafikiri kuzaa ni rahisi? Hivyo Mibeli anamkimbilia mama yake hapa na mama yake anaendelea kumtuliza hapa, na kisha amwambia mwanangu, hebu nisindikize kwanza. Na kisha leo kikao kinakalika hapa. Beni yuko na mke wake na huyu mke wake anaitwa Jeni ambaye ndo rafiki yake na Mibeli. Sasa hapa Mibeli akanaulizwa swali, yeye hataki kujibu, anaondoka zake. Jamani, mbona anadharau? Si niliwaambia? Haya, angalieni sasa. Mwanamke huyu anadharau. Leo hii anaamua kumuita babake chifu aje huku, na chifu akamwambia sasa sikiliza, inatakiwa mtafute dada wa kazi kama vipi kuliko kumlaumu mke wako kwamba hajui kupika. Mimi nitawatafutieni dada wa kazi. Hivyo mshikaji hapa Lichi akamwambia sawa mzee, haina shida. Leo asubuhi mapema basi dada wa kazi anakuja huku. Mlinzi amwambia mbona hujagonga hodi? Wewe, hizi sio ratiba zangu, mimi nimekuja kufanya kazi hapa. Sasa huyu dada wa kazi anaitwa Abigaili. Abigaili amekuja hapa kugonga mlango na anakaribishwa humu ndani na Mibeli. Hasa Mibeli akamwambia sikiliza, inatakiwa nipikie kwanza chakula. Lakini Abigaili akamwambia inatakiwa nipumzike kwanza. Eti upumzike wewe mpumbavu nini? Twende ukapike chakula jikoni huko, sawa? Jiko lipo kule mbele. Ili anakuja huku jikoni anashangaa vyombo vinamcheka tu. Tuoshe, vyombo vinanuka kishenzi. Akaamua kumuita Mibeli, Mibeli. Mibeli anakuja huku na anamuuliza vipi hapa, mbona hujaosha vyombo? Anamwambia wewe una akili kweli wewe? Kazi yako ni nini? Wewe unatakiwa ufanye kazi zote. Haya, kwa hiyo kae kibosi bosi tu. Haya, nenda nitakuoshea. Bidada anakuja anashangaa bidada hataki kupika na anakuja huku jamaa kufika na anamwambia wewe sikiliza, huyu dada wa kazi haiwezekani. Huyu dada wa kazi tumfukuze. Unasema tumfukuze? Tumfukuze kivipi? Haiwezekani tumfukuze. Tumfukuze. Ameshindwa kunipikia chakula cha mchana na yeye amenunua juisi na anaendelea kula. Baada ya muda kidogo kupita, basi dada wa kazi akapika chakula. Mibeli anakipenda sana hiki chakula. Akauliza, vipi jamani, chakula kipoje? Kina ladha gani? Au niairishe hapa maana niliambiwa sijui kupika na mke wako. Basi unaambiwa kwamba bidada anakuja kumfokea mshikaji. Sasa wakati wanafokeana kule, bidada yeye anapiga simu. Mshikaji akamwambia sikiliza, huyu dada wa kazi anajua kupika, anajua kupika. Sasa dada wa kazi amechoka, anakuja na mabeto, wewe kamata kisu hiki hapa na wewe shika kisu hiki hapa. Mnajua sana kupigishana kelele, mchinjane na mkimalizana kuchinjana basi mkazikane. Basi wote wanashangaa tu, tuendelee na ugomvi. Asubuhi mapema hii basi mzee anaitwa na huyo Mibeli anasema, yaani dada wa kazi mzee uliyetuletea kutoka kijijini, sijui ni komando alishaipitiaga jeshi, maana anatuendesha humu ndani. Mshikaji Lichi naye anasema, ni kweli baba, jaribu kutubadilisha mwingine. Mzee akagoma kabisa. Leo hii hapa mshikaji amekaa na Beni hapa wanadiskasi umbea kumhusu dada wa kazi. Lakini mshikaji akasema, kwa hiyo inatakiwa uvumilie. Muda huo wanapiga umbea kama ametokea hapa Abigaili. Abigaili akasema, nyie sikilizeni. Oh, kumbe mnanisema wapumbavu nyie. Mmekaa tu kusema watu kila siku. Basi akamtia kwenzi mshikaji hapa. Mpaka mshikaji anauliza vipi? Usiulize kuna nini. Nyie mmekaa tu mbea mbea tu. Hamna jambo la kufanya, mnasema tu watu mnapayuka payuka ovyo na mkiendelea mtaendelea kuwatia kwenzi.
Da, Beni anaruka hapa akamwambia wewe sikiliza, unamzoea rafiki yangu sio mimi. He, unanipiga mimi? Ndio nakupiga, kwani we nani? We nani? Who are you? We nani? Tena wewe usinizoee kabisa. Baada ya hapo mshikaji anakuja kumlalamikia jamaa yake kwamba huyu dada kazi mfukuze. Leo mshikaji anaenda zake kazini, anashangaa amefungashiwa ugali wa dona hapa. Na bidada akawa anatoa biskuti, akamwambia sikiliza, haina haja ya kutumia pesa nyingi. Mimi hapa nipo sawa. Ukila kaugali ka dona hapo utashushana hizi biskuti. Da, I say. Baada ya muda kidogo kupita, dada ndo anaamka sasa hivi. Anaulizwa, wewe ndo muda wa kuamka sasa hivi? Mwanamke, wewe sikiliza. Mimi ni mama mwenye nyumba, usiniulize sana. Mama mwenye nyumba? Mama mwenye nyumba gani wewe? Ambaye hujielewi, hujitambui. Wenzako wote wanaojielewa huwa wanawahi kuamka, lakini wewe kazi yako tu ni kulala, kuota ndoto tu za ajabu. Bidada ikabidi tu aondoke zake, akasema hai, ngoja nikarudie kulala mimi, sio kazi zangu hizo. Leo hii hapa basi anamsimulia rafiki yake Ujeni, aambia hivi dada wa kazi anaweza kuniamrisha eti mimi nifanye kazi kweli? Mdau akaja akamwagiwa maji. Oh, endelea na unafiki wako, shida yako wewe ni mnafiki. Basi akasimama hapa Mibeli anataka kumpiga Abigail, lakini anakuja Jeni anaachanisha huu ugomvi. Na baada ya Mibeli kupanda juu hapa, Jeni akasema huyu kazi yake ni ugomvi tu, yani yeye ajuaji, ujue nini, mimi mwenyewe ananikera japo rafiki yangu, hata kama nakukera ndio umekuja kusikiliza umbea hapa, hebu tembea zako. Basi hapa Jeni anaondoka zake, ila Jeni amefurahia hiki kitendo cha huyu dada wa kazi. Dada wa kazi anakuja kumuonesha, wewe unanipa nguo za ndani nifue mimi? Lakini hapa Mibeli akasema utafua tu wewe mfanyakazi, wewe mpumbavu, hizi nguo sifui wala nini, utaenda kufua mwenyewe, mpuzi nini. Alitandikwa hapa Mibeli. Mibeli anachukia, anamuita mume wake. Mume wake anakuja huku, lakini anasema mimi nataka eti nifue nguo za ndani. Ana akili kweli huyu? Yaani huyu mke wako hana akili. Basi leo kikao tena kinakalika, na leo chifu anaitwa hapa. Chifu anasema jamani, mimi namfahamu vizuri Mibeli. Mibeli, wewe nakujua vizuri, wewe ni hautaki kufanya kazi za mume wako, na Abigaili ataendelea kukaa hapa hapa. Abigaili, kaendelea na kazi zako mama. Haya, tunatupa leo hii hapa tena. Basi hapa Mibeli akatamani atolewe out. Sikiliza, mimi nataka unitoe out. Mdau anakuja hapa. Anasema wewe utolewe out mwenzio umwache aende kazini bwana. Yaani wewe kazi yako kuongea ongea tu. Hautaki mwenzio aende kazini, sio ndio hivyo? Basi anapanda juu hapo, wanabaki wawili hapa. Mshikaji I say leo inamuuma, lakini huyu dada kazi kama ana kitu hivi, akana mpanga mshikaji hapa, akamweleza kila kitu. Sasa leo hii hapa, kumbuka mshikaji mchana aliambiwa kwamba inatakiwa atoke out, na leo ametoka out na mke wake. Sasa hapa Abigaili anagundua mlango unagongwa, anakuja huku kuchungulia, anagundua kwamba ni hao wawili wamechelewa kinoma, anakimbia aenda kuwafungia mlango. Mbaki huko huko, washikaji wanagonga mlango, lakini Abigaili anasema gongeni mlango mpaka asubuhi. Asubuhi hapa basi bidada anampigia mamake, mama, jana nililala nje kwa sababu ya huyu mfanyakazi. Hii mfanyakazi? Ndio, mimi hapa Malkia eti nimelala nje. Kweli, afu kenyeka amelala tu huku ndani kananyosha mabodi yake. Mama akaahidi kwamba sikiliza, ninakuja sasa hivi kuwanyoosha. Basi mama anafunga safari kutoka Gongo la Mboto mpaka Morogoro. Anafika tu hapa, jamani mama, mama. Basi akamwaga mama hapa, akamwao, hey mama, jamani. Yaani kwambie mama mimi nateseka, hebu njoo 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 njoo. Mama anakaa chini hapo na anasema mama, yani nimechoka hii nyumba. Yaani hii familia imekuwa ni kama uwanja wa kivita. Asubuhi tunawahi kuamshwa na makelele. Akauliza kwanza usinielezee sana, yeye yuko wapi mume wako? Ah, yuko chumbani. Kwa sasa sikiliza, haina haja ya kuchukia, mimi mamako nipo. Akaingia hata bila hodi, akamwasha kibao. Ina maana unazidi kunichukizia mtoto wangu. Anakuja hapa Abigail anauliza, we mama, na utu uzima wako, je huyu angekuwa yuko uchi? Wewe hakuhusu, wewe ni kafanya kazi tu, sawa. Muda huo mshikaji anabaki anashangaa tu. Mama anamuwakia ile kinoma. Akasema hebu ongea na mimi, wewe sikiliza. Yule ni mtoto wangu na mimi ndo nimemweka miezi 9 tumboni kwangu. Tena sikiliza, sitaki hata mwage chozi, yule ni malikia wangu. Hapa Abigail akasema hata kama malikia wako hajui kitu chochote kile kinachohusu na familia, hajui ndoa, hajui nini. Oya, unaambiwa kwamba ndoa usiichezee. Basi hii filamu inatufundisha ile kinoma. Huyu mama akatamani kumpiga dada wa kazi. Dada wa kazi akasema oya, kabla sijakulipua hapa, hebu ondoka zako. Unasema nini? Yaani mimi niondoke hapa kwa mkwangu? Sikiliza. Ah, mama mimi anihusu, ila ndo hivyo. Ulichokifanya sio kitu kizuri kuingia kwa mume wako, mko wako. Ah, I say. Mibeli anashangaa tu. Basi hapa akasema sikilizeni, yani kama vipi humu ndani muondoke tu. Mwache mshikaji aendelee kupumzika. Mshikaji apumzike makelele ya mke wake huyu. Umeona mama, nikwambia kwamba wewe ana akili. Basi leo Mshikaji baada ya muda kidogo kupita, bidada amekusanya mabegi yake na anataka kuondoka. Basi hapa mshikaji anaendelea kumwaga hapa. Vipi? Kwa hiyo unaamua kuondoka au mbona sikuelewi? Ungeendelea kuvumilia tu kidogo. Bidada akasema, mimi siwezi kuvumilia. Yaani vumilia ushenzi wa huyu mwanamke au ndo mke wako? Mimi ndo mke wako au dada wa kazi? Sikiliza, mimi siwezi kuvumilia, lazima niondoke. Hivyo mshikaji akabaki anashangaa tu. Oya, dada anabeba mabegi na anaondoka zake. Mshikaji anakuja huku chini anashuka, lakini dada wa kazi akawa anaomba msamaha. Jamani, baada ya kuondoka nyie, nitaondoka mimi. Ngojeni nikakusanye nguo zangu, mimi ndio mwenye makosa. Naombeni hivyo mnisamee. Mama akawa anamkata jicho tu hapo. Bidada akaamua kuingia zake chumbani, akakusanya mizigo kwa ajili ya kuondoka zake. Na mshikaji akabaki anashangaa tu. Huku mshikaji akamfuata, akagundua huyu dada wa kazi anakosa. Akaanza kumpanga pale. Sikiliza, kama vipi wache waondoke wenyewe. Usiwasema nani aondoke, basi mshikaji anakuja kuwaruhusu waondoke. Sasa sikiliza, ondoka wewe, dada wa kazi abaki. Mama anabaki anashangaa, huyu mwamba anadharau. Mwamba akasema ndio hivyo, bidada hataki kuamini. Ina maana mimi niondoke, dada wa kazi abaki? Mbona mimi sikuelewi? Mshikaji akasema nielewe nini? Si ulisema nichague. Mama akasema haina haja ya kupigishana kelele mwanangu, beba mabegi twende nyumbani, bado hujaoa na bado binti, tutaolewa tu na mtu mwingine. Hivyo dada wa kazi anaamua kumtuliza mshikaji hapa. Baada ya siku chache kupita, mshikaji ule upendo bado anao kwa bidada Mirabel. Sasa hapa anajituliza na mitungi tu. Mshikaji hali siku hizi chakula kipandi, dada wa kazi anakuja kumwamsha, lakini mshikaji yeye anadai kwamba haamki. Basi leo hii bidada akamwambia nenda hata sebuleni kaangalie TV. Mshikaji kweli anakuja sebuleni anaangalia TV, lakini vipindi vya DJ Panado havipandi mzee. Anaamua kurudi kulala. Sasa bidada akawa anafanya jukumu la kumweka jamaa sawa hapa. Huku upande wa pili bidada na yeye ana mawazo. Yaani anawaza tu. Na yeye anampenda sana mshikaji Rich, ila ndio hivyo jeuri yake. Mama, mbona nipigie hata simu? Mimi sielewi hata kama kupigia simu. Wewe si ulisema umpendi? Ndio simpendi, lakini yule ni mume wangu, bado hatujaachana. Ndio hamjaachana, lakini wewe si ndio umtaki. Sasa akupigie simu za nini? Kama vipi wewe ndio mpigie simu? Na kama akupigie simu mjue yeye hakutaki. Hivyo bidada anabaki anasikitika tu. Maana anaambiwa na mama yake kwamba mtu asipokutafuta ujue hakupendi. Anaambia hata kama anipendi nitalala, mimi ni binti. Anajifariji tu kwa kucheka. Leo hii hapa mshikaji Beni anakuja kuambiwa na mshikaji wake kwamba mke wake ametimka hapa. Beni akamwambia, wewe usijali mwanangu, mimi nitakupa faraja. Sasa faraja gani hizo? Yaani huyu dada sio alikuwa na mapepo? Hivyo mshikaji anaendelea kumpa faraja, wanaangalia movie za DJ Panado pamoja. Bidada anakuja kushtuka kwamba washikaji wanasikiliza nyimbo za movie za DJ Panado hapa. Huku nako sasa hii familia ni kama ieleweki. Bidada movie hazipandi. Sasa hivi amekuwa na mawazo tu, anamwaza mshikaji Rich yani. Na hapa basi kabidi atoke hapa. Wakati anakuja huku nyumbani kwa Rich, anakutana na Rich anatoka out. Akamuuliza, wewe unataka kutoka na nani out? Mshikaji akasema, hii sio ratiba yako, hii ni ratiba yangu. Ratiba yako, mimi ni mke wako. Wewe mke wangu, usingekuwa mke wangu ungekuwa unaishi na mimi. Wewe umenichoka na hutaki kufanya kile kitu ninachokitaka, kwa hiyo nitatafuta mtu mwingine. Hivyo bidada anampigia mama yake, mama, yani huku nimezalilika mimi mama. Basi anarudi huku usiku. Leo hii hapa mama anamuuliza, ulikuwa wapi? Ina maana unashindwa kuwahi kurudi? Unarudi saa 6 saa 7. Akasema, mama, mimi nilikuwa namfuatilia Rich kama anatoka na wanawake wengine. Kwa hiyo umekuwa ni mlinzi nyumbani kwa Rich. Hebu sikiliza mwanangu, kama umeachana naye mtu, achana naye tu. Ukiendelea kumfuatilia atakuumiza. Hivyo bidada anaenda zake kulala. Leo hii hapa asubuhi mapema, bidada ameamka na hangover, anawaza mshikaji kwamba huenda amepata pisi nyingine, maana kila akipiga simu hazipokei. Hivyo anawaza kurudi tena kwa mshikaji. Lakini akasema ngoja nimpigie Jeni nimuombe hata ushauri, labda atanishauri. Lakini kumbuka yeye akipewa ushauri haufuati kabisa huyu dada. Yaani ana mambo. Basi leo hii hapa Jeni akatimba hapa na akamwambia, mwenzangu, hebu sikiliza. Unajua ndoa wenzako wanazitafuta ila wewe unazichezea. Kabla hujachelewa, hebu rudi kamwombe msamaha. Leo hii asubuhi amejiandaa kwenda kwa mshikaji. Mama anauliza, vipi tena kuna sehemu nataka uende kwa shangazi yako au bibi yako kusalimia? Bidada akasema hamna, nataka niende kwa mume wangu Lichi, maana nimemkumbuka. Hivyo mama yake anashangaa, he, kwa hiyo unataka kwenda tena kwa Lichi? Mbona kama ueleweki hivi? He? Ah mama, mimi naeleweka. Ila kama nilivyokuambia hivyo mama, mimi nataka niende kwa mume wangu. Si unajua tena, nimemiss sana mume wangu. Mama inabidi amruhusu. Akamwambia sawa, nakutakia mafanikio mema, ukatulie huko na mume wako, sawa? Hakikisha kila kitu kikiwa sawa unaniambia. Basi leo hii hapa bidada anakuja nyumbani kwake huku. He, Abigail anashangaa, we vipi tena na mabegi? Eti mwenzangu wewe ulikuwa umesusa ndoa, nini kimekuleta tena? Asa nimesusa? Mbona sielewi unazungumza nini? Au ndio umeolewa na mume wangu? Anasema hamna bwana, nilikuwa nakutania tu. Haya, mume wako hayupo, nenda kapumzike huko. Sawa. Hivyo Mirabel anaenda zake kupumzika huko na akamwambia sikiliza, chakula hakipo, kwa hiyo utapika mwenyewe. Bidada kwa sababu sasa hivi anaitaka ndoa akasema sawa, njoo nikupokee begi, wewe ni bosi bado. Jamani, yani wanawake wengine. Leo mshikaji Lichi anarudi, anaambiwa kwamba oya, mwanamke wako yuko huko chumbani anakusubiri. Mshikaji anakuja chumbani huku, anakuja kuomba msamaha. Hivyo Mirabel anamwambia naomba nisamehe tu, maana kila kitu ambacho nakitaka mimi nitakifanya. Hivyo mshikaji anachukua nafasi hii kumsamehe. Hawa wawili wanatokea kupendana tena mara ya pili. Bidada hataki kupoteza penzi lake. Asubuhi mapema hii analetewa juisi, lakini inaonekana amekuwa mchangamfu. Yaani mpaka anataka atoe vyombo mwenyewe. Ah, madam, usijali, mimi mfanyakazi nipo, niagize kitu chochote kile unachotaka. Hivyo Mirabel akamwomba amfundishe kupika. Bidada akasema usijali, nitaanza kukufundisha baadaye. Basi jiandae kwa ajili ya kujifunza mapishi, sawa? Maana wewe ni kama ndugu yangu, sawa? Hivyo bidada akamsisitiza sana mafundisho hayashike, aweze kumpikia yeye mume wake. Asitake tena kumleta dada wa kazi hapa. Basi hapa masomo yameanza. Tayari wameingia jikoni na asema hapo safi. Basi umeweza. Unaambiwa kwamba huyu dada hata vitunguu alikuwa anashindwa kabisa kukata. Basi hapa akaweza kukatakata na akafaulu somo lake. Muda huo mshikaji akawa anaangalia tu. Sasa mshikaji anakuja jikoni anasema nini huku? Basi anakuta mke wake yuko anapika. Aisee, mshikaji anafurahi kinoma noma. Leo hii mshikaji yuko zake hapa chumbani. Basi bidada anakuja huko na kanguo ka mitego, tayari amefundishwa ndoa ni nini, amebenuka makalio, anampiga busu. Wanapiga shughuli ya kitu uzima mpaka asubuhi. Leo hii wamekaa zao sebleni hapa. Basi mshikaji akamwambia sikiliza, mimi kwa sasa nitakununulia gari kwa sababu tayari wewe umekuwa ni mwanamke bomba. Basi bidada anakubali. Leo hii hapa mzee amekuja akamwambia jamani, nimekuja kumchukua huyu dada. Vipi? Ndio huyu. Aisee, leo dada amewaka. Dada anajitambulisha kwamba aisee, mimi hapa ni mwanajeshi na niwakaribisheni tu kambini kwangu, na mimi nipo kwenye kitengo cha kurekebisha ndoa. Hey, upo kwenye kitengo cha kurekebisha ndoa? Ndio, njoni mniwao aisee. Basi bidada anakuja na muwao huyu. Basi tunaambiwa kwamba huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii hapa. Oya, dondosha komenti yako hapa. Umeonaje mzigo huu hapa? Mimi hapa naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe channel yetu hii ya Iflix Movie Recap, bado hujachelewa. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia. Oya, bado tuko kule E5 Bits Recap, tutakutana mida ya saa 1 usiku. Kwa hiyo tutakutana kule, kutakuwa na DJ mwingine atatuletea kipindi. Niseme tu, kama wewe unataka kutangaza biashara yako bado hujachelewa. Tangaza kupitia namba 07 54 21 11 52. Unaambiwa kwamba wateja wetu watageuka kuwa wateja wako. Biashara yako ni muhimu sana kutangaza na sisi, maana biashara yako itakuwa ndani ya muda mchache sana. Niwaambie tu bye bye. Cha.